إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله وعظمة جميع خصاله صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله واتبعوا سنة رسول الله. اعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطاه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات Aktharuhum la yaqilun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Wapenzi watizamaji, wapenzi katika imani, nichukue fursa hii adhim ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Jalla Jalal na kumsifu na kumtakia rehma kipenzi cha umma, mwalimu wetu, shekhe wetu, shifa wetu, Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Leo Waislam, nitazungumzia mambo matatu muhimu sana bila ikhtisar biidhnillahi jalla jalalu. Nizungumzie mambo matatu. Jambo la kwanza, la pili na la tatu. Lakini katika matatu haya ndani yake tutazungumzia na Ramadhan, kwa sababu hiki ni kipindi chake pia Ramadhani. Lakini insha Allah yenyewe nitaifanya mwisho, kwa hiyo mawili yatatangulia. La kwanza linasema Muhammadur Rasulullah, lipo katika Suratu Fathi, na hapo hapo ikimalizika Suratu Fathi pia kuna Suratu Hujurat. Hizi zote zimebeba maudhui yetu ya siku nzima ya leo biidhnillahi jalla jalalu. Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Walladhina ma'ahu, hapa zinatajwa sifati, cheo cha mtume mush waziran wala raisan. Mtume sio rais wala si waziri, ila ni zaidi ya hapo, yeye cheo chake Rasulullah. Muhammadur Rasulullah, ewe Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Muhammadur Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, yeye ni mjumbe wake Allah. Cheo moja kwa moja haki expire, anakufa nacho na atafufuliwa nacho, cheo adhim, Rasulullah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema Muhammadun ni yule mtume Muhammad, Rasulullah ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Lakini hakuwa peke yake, alikuwa na wafuasi wake. Wafuasi wake nafasi yao na cheo chao, walladhina ma'ahu, yeye mwenyewe pamoja na wale aliokuwa pamoja nao Waislamu na waumini wote dunia nzima, hususan sahabaze. Walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar, ni wakali kwa makafiri. Na makafiri wako sampuli nyingi, kuna kafiru dhimmiyu wal kafiru alharbiyu. Sio kila kafiri wa kutolea ukali. Kuna kafiru dhimmi, kafiri aliopewa dhima na Mwenyezi Mungu, tunaishi naye, tunaamiliana naye, tunapeana naye, haupigi vita Uislamu. Tena mara nyingine anausaidia Uislamu, huyu hapigwi vita, ana dhima ya Allah na anajua tunayoyataka sisi Waislamu. Lakini kuna kafirul harbiyu anayepiga vita Uislamu, huyu hatuna muamana naye. Sifa yao ni wakali kwa kufar, haikuwa bado nukta, kuna pahala ninapotaka ashidau al-kufar. Lakini kuna sifa ya tatu, ya pili, ruhamau bainahum. Ruhamau bainahum, hapa ndo pointi yangu. Lakini wenyewe kwa wenyewe ruhama, wanahurumiana, wanapendana, wanazuriana, wanasalimiana. Miongoni mwa alama min asharati saa, miongoni mwa dalili za kiyama na zishathibiti, ni watu kusalimiana kwa kujuana, kupendana kwa kujuana au kwa manfaa. Zama zilizopita, mimman kana qablina, waliopita miongoni mwa sahabaze Mtume, ilikuwa hii ruhama ikifanya kazi sawa sawa, akikutana na sahaba mwenziwe ile furaha na yakini, nimekutana na ndugu yangu, mpaka anasahau wale ndugu zake wa kinasabu wa nyumbani. Allah, ruhamau bainahum. Sasa pointi yangu nataka kusema kitu kimoja muhimu sana. Kitu ninachokisema, kila pahala kuna mambo yake na kila zama zina mambo yake. Utakuta wasanii hao wa kidunia, tuache nchi za mbali, maana duniani kote ndio hivyo hivyo. Tuchukulie mfano katika nchi yetu ya Tanzania, nihna Tanzaniyun. Sisi wa Tanzania, miongoni mwa akhlaki za baadhi ya hao wasanii, si wote na wala hatuzungumzii hao, isipokuwa baadhi ya sifati zilizokuwepo, kwa sababu huu usanii ni katika vyeo vya kidunia, na baadhi ya watu ambao wameitaraji sana dunia, kila mmoja anatamani awe sehemu hiyo kwa life yao, wanaenjoy. Sasa utakuta wasanii akishakuwa msanii mkubwa hawezi kwenda kuonana na yule msanii mdogo, na pengine akamsalimia asiitikie, kwa sababu anaamini akienda kuonana naye basi pengine ile nyota yake itashuka au atakuwa ameshuka katika linki yake. Fulani ananiomba kitu fulani, nikae naye tupige picha pamoja, ili kwa wasanii la yumkin, haliwezekani, kwa sababu wanajihisi maringo, anajihisi kishapata umaarufu ndo huo, na wakienda spidi kila mmoja awe zaidi ya mwenziwe. Sisi tunasema la basa, kwa wao hakuna neno wala hatuna shida, wafanye wanavyojua wenyewe. Lakini picha hii nataka niilete katika duat wa shuyukh wal ulama wa asatidh wal muallimin an-nas al khaira. Hali hii sisi watu ambao tunahubiri dini inatakikana sana tusije tukapata sifa za wasanii wa dunia nzima. Sisi inatakiwa tupate sifa ya Bwana Mtume Muhammad. Miongoni mwa sifa za Bwana Mtume ulama ambazo itakiwa tuziige, yeye Bwana Mtume ndo star wa kwanza duniani kuitangaza hii dini. Na hii yote tunavyozungumza, watu wakapata kutusikiliza wakatuombea dua, mwanzilishi wake ni Bwana Mtume. Kwa hiyo italeta nataij, thamarati, matunda yatapatikana pale ambapo vile utakavyojiweka 24 saatan, 24 hours, kichwa chako mpaka miguu yako ukajifananiza total moja kwa moja na Bwana Mtume Muhammad. Miongoni mwa sifa za dai ambazo itakiwa awe nazo Bwana Mtume, tabia yake, awalan kana sayyidul mutawadhi'in, alikuwa Mtume anapenda kwanza kujishusha, na miongoni mwa sehemu ya kujishusha, mwaliko wote mida muna kheri, Mtume ukimwalika atakwenda. Alikwe na waheshimiwa, alikwe na watu wa kawaida, alikwe na maskini, alikwe na asiojulikana, hapo Mtume lazima atakwenda. Lakini pia Bwana Mtume alikuwa na tabia ya kuwazuru watu, kuwatembelea watu bila kufanya tabakati yoyote. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwatembelea viongozi, akiwatembelea watu wa kawaida. Kwa hiyo wasia wangu maulama na mashekhe wasiogopane, nachowaomba hata sisi mustamiin tunaosikiliza maneno yao au hao watu wanaotusikiliza maneno tunayoyazungumza, pale watakapoona mashekhe wanakaa pamoja, wanashirikiana, wallahi athari itakuwa kubwa na hakuna atakayeshuka, kwa sababu yupo shekhe anavuma, anazungumza sana, lakini baada ya muda humsikii tena, kwa sababu hakuna jeshi la mtu mmoja. Lakini ya reti ingekuwa tunafanya kwa pamoja, tunasaidia kwa pamoja, basi hakuna ambaye angekaa chini. Lipatikane grupu hasa hawa ni ulama wakizungumza pamoja, na hilo jambo linakuwa gumu. Utakuta shekhe tena inasikitisha, utakuta Kwa sababu kama hii nchi yetu ya Tanzania alhamdulillah imebarikiwa sana. Nchi ya Tanzania ina ulama wengi na ina khutaba wa Tanzania alhamdulillah. Kiswahili tunajua hasa Kiswahili Tanzania ndio chenyewe. Nilikutana na mzee wangu mmoja alinipa maneno nilifurahi sana. Alikuwa akisema mzee huyu, ilikuwa nje ya nchi, akisema ama Kiswahili kimezaliwa Tanga. Na mimi nilifurahi kweli kweli kwa sababu mimi natokea Tanga. Akasema Kiswahili kilizaliwa Tanga, lakini kilianza hatua za kukua kama mtoto kutambaa Zanzibar, lakini kikaanza kupata homa Kiswahili katika nchi ya Kenya. Basi baada ya homa ikapanda temperature, kikalaza Kongo, kikawa hoi taabani. Alafu kivoletwa Burundi hapo kikawa kimekufa. Alafu kilivyokufa Burundi kikaenda nchi nyingine ya Uganda, kikazikwa na matanga kule na hitima zikamalizika huko huko. Ina maana kule kimekufa, hakina ufasaha sana. Kiswahili kikaa kimekufa kabisa. Lakini kiukweli alhamdulillah, Tanzania ni mabingwa kuzungumza, ni mafasaha, ni fasila alkalam, ni fusha katika lugha ya Kiswahili, wanajitahidi. Kwa hiyo kama wanajitahidi, ukichangia na ilmu ambazo Mungu kawajalia, basi wakizungumzia dini inapendeza sana, kwa sababu maneno yao na Kiswahili chao kimenyoka. Sasa unakuta Tanzania kuna wazungumzaji wengi na wanazungumza maneno ya pointi, alhamdulillah. Sasa kupitia hili ni ulama tena, kwa sababu wanazungumza kwa ushahidi, wanatoa aya. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuhusia kitu kimoja. Tanzania ina wahadhiri wengi, ina mashekhe wengi, ina wazungumzaji wengi. Kaeni meza moja kwanza, tembeleaneni, hata yadhhabil ghilla ankum, mpaka yale mafundo yalokuwemo katika nafsi yaondoke. La yafkhar, asijisikie tamu mmoja yote juu ya mwingine, illa bitaqwa, labda kwa ucha Mungu. Na kama jambo litakuwa moja, basi yale mambo ya kuradiana na kupingana yatakuwa hayapo. I'tisam, umoja ni faradhi, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Fanyeni kitu kwa umoja, shirikianeni, mashekhe wa Mwanza, mashekhe wa Dar es Salaam, sijui mashekhe, tuwe kitu kimoja. Shekhe alokuwa fasaha kama ni Ansari Sunnati Muhammadiya, kushirikiana naye aitwe aende pale pale maulidini, na ikifika maulidini asipinge maulidi. Tumemchukua kwa sababu ni fasaha, aongee mambo yenye faida, waonye watu na uzinifu, kwa sababu sio pahala pa kupinga, na ndo hekima na ndo insaf katika ilmu. Na wewe shekhe wa kitarika, itwa katika mimbari za Sunnati Muhammadiya. Ukifika pale usiclash, ongea mambo mengine, umeitwa kwa sababu wanajua wewe unajua kunena, ndo hekima ya mambo. Mkishirikiana radi zitakufa, mtakuwa kitu kimoja, na hatimaye hawa mustamiina, wenye kusikiliza maneno, wallahi Uislamu utazidi kupanda zaidi ya hivyo, kwa sababu inasikitisha sana tena sana. Unakuta pengine tajiri mmoja kampenda shekhe fulani, akamchukua yule shekhe, kisha akampeleka pahala kwake, akamkirimu, akatoa dawa katika mji wake, kisha akamchukua shekhe mwingine kutoka Tanzania, kisha akiwauliza wale mashekhe, unamjua shekhe fulani? Ambia simjui. Yani hawajuani, na wakati watu wa nje wanajua ulamaa wanajuana kweli kweli, lakini mimi yule simjui, na hauko tayari kumjua, mpaka mtu ambaye pengine hana hata elimu, ni ucha Mungu tu aliokuwa nao, mpaka anakutanisha maulama ndo wanajua na kwake. Asingekuwepo msingetembeleana. Mambo hayaendi hivyo. Kila mmoja kuanzia katika hutuba zake aanze kumzungumza mwingine vizuri. Siku moja nilisafiri katika moja ya mikoa, si vibaya nikautaja. Nilisafiri muhafadha wa Singida, Tanzania, katika ziara zangu, lakini kufika kule kukaa kuna wanaharakati, haina haja ya kuyataja majina yao, lakini barakallahu fihim, wakasikia niko katika mji ule, Basi baada ya kusikia vile wakaniita, wakapata namba yangu, walipopata wakasema, Shekhe bwana, tuna jambo letu linakusanyika muda huu, kwa hiyo watu wanakuja kusikia za darsa, tungependa ukajoin na sisi, utakuwa tayari? Kwanza nilifurahi sana na nilifarijika sana. Nikaenda mpaka kikao kile. Wallahi nilitamani kulia kwa ile furaha ndugu zangu, kwa sababu ni wahadhiri zamani walikuwa mbele kuliko sie, tunawaona katika social media na tunawaheshimu. Mara hii wakaniita wakiwa hawaamini kwamba ningeweza kuitikia hapo kwa hapo, wakajua kuna barua fulani, na nikafika nikakuta baadhi ya kanda zangu wakawa wanazipiga zile kanda zinazungumza. Nikasema hele, kuna nini wahadhiri kama hawa, mashekhe kama hawa? Basi nikamshukuru sana Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Nilivyofika watu wakawa wametangaziwa shekhe anakuja na hivi. Alhamdulillah, nilifurahi sana japo sina ushekhe wa hivyo, nilifarijika sana. Hawakujua, waliwasha moto katika nafsi yangu. Na hatimaye baadaye wakatuma salamu, huyu bwana hana maringo, tumemuita mara moja kaja. Sasa niitwe mara ngapi? Mimi sio star katika dini, hakuna ustar. Ustar utajulikana mbinguni wallahi. Inawezekana ukaonekana mbele za watu uko hivi, lakini kwa Mungu hujulikani kabisa. Tawadhu. Kwa hiyo binafsi kama mimi alhamdulillah, acha asiniite shekhe, aniite yote asiojulikana, basi huo na natumia fursa ya kamera hii kusema yafuatayo. Watu wengi wanapiga simu pia hupata tabu na kuniuliza, shekhe, tuna sehemu utakaoje ufanye hutuba, hembu tupe taratibu zako, unakujaje kujaje, nije vipi? Mimi ni kuchukua gari ni kuja kufanya dawa. Hakuna kwamba huyu atakuwa ni shekhe anahitaji mahela mengi. Hii ni kazi ya Allah. Hata wewe kukusanya tu watu ili tuje tuzungumze, hiyo ni ikram tosha, hiyo ni ikram tosha. Kikiwepo kwa ajili ya nauli, ahlan wa sahlan. Hakipo basi hakuna haja. Waislamu tufanye mambo adinu yusra, dini nyepesi. Kwa hiyo wasia wangu wa mwanzo nataka kusema ya kwamba nitafurahi sana pale ambapo mashekhe wetu wakionekana wapo kwa pamoja. Natamani angalau zamani nilishawahi kuona kuna mastaa wa kung fu wa boxer ngumi hizi, kina nani, kina Jackie Chan, sio Jackie Chan, Arnold Schwarzenegger, Rambo, naam, na nani yule, wengi wengi, nani yule, nishawasahau majina yao, lakini kuna filamu moja kwa wanaofuatilia hizi picha inaitwa Expendable. Yuko Rambo, yuko Jet Li, yuko nani, wamejaa hivi Expendable. Basi mastaa wengi sana walicheza ile picha. Sasa mimi nikavuta hisia, ikiwa mastaa wa kidunia wanakusanyika, kila mmoja umaarufu wake pembeni, wanacheza na kila mmoja anapata nafasi, na mashehe wafanye hivyo hivyo. Tutoleeni CD moja, tukamwona shekhe fulani anamkaribisha shekhe mwenziwe. Wallahi mimi nipo tayari kuwakaribisha. Na mimi pia nyumbani kwangu hivi sasa ni Buguruni hapa kwa kipindi hiki, sijui mwisho wa pumzi yangu itakuwa wapi. Sababu zamani niliomba dua nikafie Maka, kama itakubalika basi ahlan wa sahlan. Nyumbani kwangu ni Buguruni, kuna baadhi alhamdulillah ya wahadhiri wanakuja, na mimi huwa ninafurahi na ninazidi kuwakaribisha ndugu zangu, njoeni, kilichokuwepo tutapeana, karibuni. Na mara kwa mara napenda sana mialiko, karibuni tena, na hata watu wa kawaida kufanyiana ziara, karibuni. Na mimi pia mkinikaribisha nitakuja, ahlan wa sahlan. Hakuna makubwa katika dini. Kwa hiyo nasema ulama watembeleane, usisikie tu shekhe fulani. Maanake mimi nasafirigi na kwenda nje mara moja moja kabla corona hazijafika, lakini nikifika huko utakuta vipi, unaulizwa habari za shekhe fulani.
Sasa nitasema simjui, hatujuani, hatujuani. Hili si jambo zuri. Masahaba wote wa Mtume ndo watukufu, ndo mafasaha kuliko mimi na wewe, wote walikijuana. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhamau bainahum, wajabu rahma wal mahabba wal ukhuwa. Tupendane, tuwe kitu kimoja insha Allahu taala. Na karibia kila shekhe katika mazungumzo yake namba zake zinapatikana. Tembeleaneni ulama. La pili tumeliona katika Suratu Hujurati. Hiyo ndo mada yangu ya kwanza. Mada yangu ya pili ipo katika Suratu Hujurat, na huu ni upito tu, pia usikilizeni vizuri. Allah asema la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, msipaze sauti zenu mbele ya sauti ya Bwana Mtume. Wakati inashuka aya hii, yupo sahaba anaitwa Thabit ibn al-Qais, sauti yake ni nene, ni abesi. Akajua akasemwa yeye, akawa asali nyumbani alia. Na Mtume alipopata taarifa akamuita, akaambia kwa nini huji kuishuhudilia jamaa? Asema ya Rasulullah, lamma nazalat hadhihi alayati alkarimati almubaraka, zilivyoshuka aya hizi nikajua ni mimi nakusudiwa na kukera, nikaona ya Rasulullah, afadhali ni swali nyumbani. Mtume akaambia sio wewe tena, akampa bishara ya kwenda peponi. Sataishu hamidatan au taishu karima tuqtalu shahida wa satadkhulu aljanna. Wewe utaishi na tabia tukufu, utakufa shahidi na pepo inakusubiri. Hapa hizi aya zinatufundisha kwamba adabu ya kuzungumza. Uislamu unafundisha mpaka adabu ya mazungumzo, na hapa ni kukalieni vizuri sana Waislamu, na hapa ndo tunarekebishana tabia. Uislamu unafundisha mpaka jinsi ya kusema. Usisemeseme tu, ni mpango wa akili yako. Yaltaqit baadhi kalimati, uchambue baadhi ya maneno. Kila neno lina sehemu yake. Kuna maneno ya kuongea mbele za watu, kuna lugha za watoto, kuna lugha za wakubwa, kuna mazungumzo ya kuongea na mkweo, kuna mazungumzo ya mkeo, kuna mazungumzo ya mama yako mzazi. Na watu wengi wanaghafilika na jambo hili. Kila lugha inapompata anasema, kumbe anajiaibisha. Kuna pahala, kuna mazungumzo haya, kuna mazungumzo ya chumbani, kuna mazungumzo ya sebuleni, kuna mazungumzo ya kuongea na mheshimiwa, kuna mazungumzo ya kuzungumza na serikali, kuna mazungumzo ya kuzungumza na masela. Kila pahala kuna maneno yake. Lakini kuna baadhi ya watu wanateleza, tena pengine amesoma ni alim, lakini bado katika kauli hazichungi, na hili ni kosa. Wa'ti dhi kulli haqqin haqq, kila chenye haki yake kipe haki yake. Mfano katika adabu za Kiislamu, adabu za Kiislamu, ukiingia mfano ndani kwa mtu, idha staadhana ahadukum thalatha marrat, Mtume anasema mmoja wenu akigonga mara tatu, falam yuudhanu lahu, asiitikiwe, asiendelee kugonga mara ya nne, falyarji. Mtume anasema awe na nidhamu, arudi. Pengine wamekusikia, lakini kuna jambo la aibu. Sasa ukiona hodi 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 mara ya tatu kimya, basi rudi zako, usichungulie tena madirisha, jamani hamnisikii humo. Hii si tabia mzuri. Na ukiingia ndani ya kwa mtu, adabu ya Kiislamu, hata kama umeona sofa, mutaka, matakia, maviti yamekaa, kisheria usikae, mtake ruhusa mwenyewe. Habibi, naruhusiwa kukaa nikae wapi? Usiseme viti uvioni, mwambie kaa pale, pengine kiti kibovu hajui. Hizi min adabi lislam, katika nidhamu za Kiislamu. Na ukiingia kwa mtu kaa pale pale alipokupa idhni, na wakati wa kutoka anza kutoka wewe. Lakini katika adabu ya mazungumzo, mara nyingine unamkuta mtu kakaa na mama yake mzazi, halafu unazungumza maneno ya aibu ya nguo, maneno ya kujamiana, unamwaibisha.
Kumbe yuko na baba yake mzazi, anapata tabu, hawezi kukublock. Shekhe stop, unanitia aibu mbele ya mama, mbele ya baba. Anapata tabu. Haya mazungumzo, hata kama vijana wanasema ni msela wako, hapo si pahala pake, unakosea sana. Itaqat baadhi alkalimat, chambua mazungumzo. Yuko mtu na baba yake na mama yake, kwa nini unaongea maneno yasiokuwa na heshima? Nani asiyojua kuna mambo ya mke na mume, lakini hapa si pake. Ndugu yangu Muislamu, usilete mazungumzo kama hayo, uwe na hijabu. Hayo yanaitwa kwa wakati huo ni mazungumzo karaha. Sehemu ya pili, pia mtu anaweza akakaa labda na shemeji yake. Tunafundisha Waislamu wala hatupaniani, ili tuwe makini. Kama mtu yuko na shemeji yake, pia ukizungumzia mazingira ya kuwatumia wanawake kufanya kadha kadha, basi pia huyu shemeji anapata tabu kukaa na shemeji yake, so yeye ndo anamtumia dada yake. Kwa hiyo hapo napo pia unazungumza, lakini wenzio akili zinasafiri zinakwenda mbali, kwa sababu mtu na shemeji yake huwa wanaheshimiana vikubwa sana, na hawataki kuimagine, hawataki kukaa sehemu tata tata za kufikiria mambo ya ajabu. Basi mtu mwenye nidhamu hata kifua chake hawezi kukiweka wazi wazi mbele ya shemeji yake. Unaonesha nini? Nenda kakiweke wazi ndani kwa shemeji, kwa dada yangu huko, sio mbele hapa. Kwa hiyo pia staha ni kitu kinahitajika sana, kwa sababu mtu akikaa na shemeji yake, shemeji ya enjoy kakuachia dada yake, isiwe karaha hata kidogo. Kwa hiyo lazima mazungumzo yapatikane ya hijabu na stara. Vivyo hivyo mtu akiwa mbele ya mwanawe, mpe maneno ya heshima, usitoe matusi mbele yake. Vivyo hivyo mtu akiwa na mtu anayemheshimu, pengine kaongozana na shekhe wake, basi ni vizuri ukatoa maneno ambayo yana hijabu. Kuna mtu hasa mnaweza mkakutana wenyewe mkaongea mnayoyapenda, mnajuana, lakini akiongezeka mwingine sio saizi yenu, hemfungeni tepu midomo yenu, muwe na hekima katika maneno yenu. Hizi ni katika adabu za Kiislamu. Hata wakati wa kula tumewekewa maneno ya kuzungumza. Usizungumze mazungumzo ya karaha, usizungumze mazungumzo ya kuchefua roho. Watu wanakula, we unaongea mazungumzo ya chooni, mazungumzo mabaya. Kila kitu kiwe kina ustaarabu. Nidhamu ni kitu muhimu sana Waislamu. Nidhamu ni kitu muhimu, kutumia kauli ni kitu muhimu sana. Hata ukitoa mawaidha kwa ajili ya kina mama, haitakiwa uwakashifu wanawake. Unapozungumza na mwanamke, embu jiekti kana kwamba unaongea na mama yako mzazi. Usizungumze mazungumzo ya kuwadhalilisha wanawake. Kapita mwanamke barabarani nusu uchi, sijui na kinini. Usizungumze mazungumzo hayo. Ikibidi mwanamke yule akisikia maneno yale ana uwezo kusikiliza, na si kwamba anakusikiliza peke yako. Kwa hiyo baadhi ya maneno yatafutiwe sehemu muhimu sana. Huu ni ujumbe wa pili, kwamba kila mmoja akiingia katika nyumba awe na adabu. Halafu vile vile asikae mpaka apewe idhni, wapi nikae. Hii ndiyo adabu tuliofundishwa Waislamu. Lakini pia ni adabu nyingi sana, ni adabu nyingi, na inshallah nitapita katika kitabu Riyadhu Salihin, nitaeleza adabu za njia, adabu za kula chakula, adabu za kulala, adabu za kuingia msikitini, adabu za kusalimiana na watu wakubwa, hata adabu za kusimama mbele za watu na ukazungumza. Umma kidogo umekosa adabu, lakini Mtume hajaacha kheri yoyote, katubainishia. Jambo la tatu nizungumzie masaili ya Ramadhani kwa kifupi, kwa sababu bado Ramadhani iko, nitakuwa narejea mara kwa mara. Yule mtu ambaye akiwa amefunga fa akala, akala au akanywa maji, laqad nasiya, lakini amesahau, akala au akanywa maji. Hadithi ya Bwana Mtume anasema falyutimma saumahu, Basi huyu mtu kwa kusahau kwake aitimize saumu yake hata kama kashiba sana. Fa innahu saqahu Allah wa at'amahu Allah, huyo mtu amelishwa na Allah na amenyweshwa na Allah, na hiyo ni sadaka kutoka kwa Allah. Ukila ukinywa kwa kusahau kuhusiana na Ramadhan, basi sio vibaya ukaitimiza saumu yako. Hii ni masaili ya kwanza. Jambo la pili, atakayetapika kwa bahati mbaya mchana Ramadhani aitimize saumu yake wala hana deni. Lakini atakayejitapisha, kasikia kuna kitu kimemkwama akajitapisha, fa alaihi alqada, huyu lazima atailipa saumu. Saumu haitaki mchezo, saumu ina masharti. Kwa hiyo ukitapika kwa bahati mbaya, saumu haijaharibika, iko, itimize saumu yako. Hii ni masaili ya pili. Masaili ya tatu. Masaili ya tatu kuhusiana na saumu. Mtu ambaye akiongezewa dripu saumu yake itakuwepo, labda aongezewe dripu ya glucose, saumu yake itakuwa katika mashaka. Masaili ya tatu. Masaili ya nne. Masaili ya nne. Je, kumchangia damu mtu na we umefunga ukatolewe damu, saumu yako itafaa? Tutafanya istinbat katika hadithi. Hadithi inasema ihtajama Rasulullah wa huwa saimun, aliumika Mtume halafu akiwa amefunga, na baadaye akairuhusu hijama. Aliwakuta watu wawili wakifanya hijama, asema aftara hadha, sawa, amefungulia huyu, aftara hajim wal mahjum, anayefanya hijama au anayefanyiwa hijama amefungulia na anayemfanyia mwenziwe hijama. Hijama nkutoa damu chafu mwilini, cupping tunaita, au chuku kwa Kiswahili kizuri. Lakini baadahu rukhsa, baadahu alhijama, baadaye akairuhusu Bwana Mtume ile hijama, akaipa ruhusa hijama. Kwa hiyo sasa, ikiwa hijama ni kutoa damu chafu kwenda kutupa, kwa nini tumwache mtu afe eti kisa tukimpa damu atafunguliwa? Basi kwa njia hii ni istimbati, itafaa kumpatia mgonjwa kama tumetakiwa kuchangia damu yake. Wallahu a'lam, na Mungu ni mjuzi zaidi. Masaili ya nne. Masaili ya tano. Je, inafaa kumkumbatia na kumbusu mke wako? Iko hadithi Mama Aisha asema kana Rasulullah, alikuwa Mtume yuqabil wa yubashir, alikuwa akikumbatia wakeze na alikuwa akiwabusu. Busu la mke halifanani na la rafiki. Haya mabusu yana aina tofauti. Utambusu shekhe, utambusu mwalimu, utambusu mama na mkeo unambusu, lakini haya mabusu hayafanani. Chukua busu la mkeo, mbusu rafiki yako, uone kivumbi kitakachotimka. Ndugu yangu muumini, hizi busu hazifanani. Walakinahu kana yamlikukum li'irbihi, lakini yeye Mtume anakumbatia na anabusu. Kisha Mama Aisha asema, lakini yeye Mtume anajimiliki yale matamanio yake, hawezi kutamani. Sasa mimi na wewe hatuwezi kumiliki hisia. Kwa hiyo kukumbatia na kubusu mchana Ramadhani, mimi na wewe nkatazo. Usimkumbatie mkeo mchana Ramadhani, usimbusu mchana Ramadhani. Lakini wanawachuoni wanasema yafaa kumbusu kwa ishara, hivi mbusu hivi kwa ishara, hilo nalo ni busu. Lakini kumkumbatia unaweza ukaiharibu somo yako. So an-nadhara bishahawati, kutizama kwa matamanio, pia vile vile yuftiru saima, kuna mfunguza mtu ambaye amefunga. Haya ni masaili ya tano. Masaili ya sita, yule mtu ambaye, na hii ni hadithi, lam yada qawlu zur, hajawacha maneno ya uongo na maneno mengi ya kipuzipuzi na kusengenya, basi Mungu hana haja na huyo mtu kuacha chakula chake wala kinywaji chake. Ina maana saumu yake mtu haikubaliki.
Atakapokuwa amefunga mmoja wenu, fala yaskhab wala yarfuth, asitoe kauli chafu, asikasirike, asipige makelele. Fa insabahu ahad, ikiwa atatusiwa na mtu aseme, Mtume anasema inni saimun, mimi bwana nimefunga. Na wala asiapize kwamba wacha tukiftari shekhe wangu utaipata. Yeye asema mimi nimefunga. So somo inafundisha tabia mzuri, asimrejeshee matusi. Hii haifai kabisa wallahi. Kwa hiyo mtu akiwa amefunga asitizame picha chafu, asitukane. Fa in qatalahu ahad, ikiwa atapigwa asirudishe, aseme mimi shekhe nimefunga, ajiepushe hapo, somo yake itakuwa imetimia vizuri sana. Lakini pia haya ni masaili ya saba. Masaili ya nane, leo tunaweza tukafanya masaili 10. Masaili ya nane, mchana ni mchana wa Ramadhani na usiku pia ni Ramadhani. Kwa hiyo pia inashauriwa na ni hadithi ya Bwana Mtume, mmoja wenu ampunguzie mfanyakazi wake kazi. Yule mfanyakazi nyumbani mpunguzie kazi. Sasa tizama Muislamu, ikiwa mfanyakazi nitakiwa mpunguzie kazi, mke si ndo kabisa? Lakini unamkuta mke anafanya usafi, anaosha vyombo, apike futari yeye, tena mtu anakuwa ananongwa, umenichelewesha futari, unafanya nini wewe mwanamke? Sivyo, sivyo kabisa. Basi we menya mihogo, mwache mke wako yeye apike. Kwa hiyo pia kuwapunguzia wafanyakazi kazi mchana wa Ramadhani, haya ni masaili mengine nimeyatoa ya nane. Na kupitia nukta hiyo hiyo, watoto wanakosea. Luqman al-Hakim anasema ile bakora kwa mtoto kumwadabisha anapokosea maamrisho ya Allah, kuiweka bakora kwa ajili ya mtoto. Luqman mwenye hikma anasema ni sawa na maji au mbolea katika bustani. Na Mtume anasema Allah anamrehemu yoyote anayetundika bakora yake nyumbani kwake kwa ajili ya watoto wake wakipuuzia maamrisho ya dini. Mungu anamrehemu. Pamoja na bakora ni muhimu sana, lakini inapendeza watoto mchana Ramadhani wasicharazwe, ili na watoto waihisi rehema ya Ramadhani. Msubiri akifanya kosa pale wakati wa kuftari, ndo muite mama njoo sasa, au baba njoo, unakumbuka mchana ulifanya ukorofi gani? Pale ukamtia adabu mwanao. Inapendeza sana, ili mtoto naye ajue kweli hii Ramadhani na baba kapoa, si mkali, haudhi. Lakini sivyo sisi twatukana wazi wazi, huyo mke unaweza ukamtia kibao mchana Ramadhani. Jamani, Ramadhani ni rehema hiyo. Ramadhani watoto wafurahie kwa kuingia Ramadhani. Naam, haya ni masail ya tisa, vile vile nimeyatoa katika masail ya Ramadhani al-Mubaraka. Masail mengine ya 10 ya Ramadhani, Bwana Mtume anasema asbighil udhu, ufanyeni vizuri udhu, upambeni udhu, na hata katika kutawadha, waballigh fil istinshaq awalan wal madmadha, na msukutue ile tamadmidh, ile madmadha ni ile maji kupiga kelele mashavuni, ndo madmadh. Waballigh fil istinshaq, lakini hayo maji fikisheni mpaka kooni. Yani ukiwa unatawadha unapeleka maji koo mpaka yanaingia katika koo. Kisha Mtume asema illa an takuna saima, ila mkiwa mmefunga msifikishe maji kooni. Maana watu wengine pia watafanya mchezo, mtu aweza akapeleka yamepita maji. La, tena usipitishe maji tena. Nakuambia hivi, wala halufu fami swaimu yatyabu inda Allahi min rihil miski, harufu mbaya inayotoka katika kinywa cha alofunga kwa Mungu ni mzuri kuliko pafyumu ghali ya miski. Kwa hiyo inapendeza ile asubuhi ukiamka, piga mswaki sawa sawa, alafu sugua ulimi. Uislamu ni usafi, kwa sababu ulimi ndio unahifadhi chakula na ulimi ndio unatoa harufu. Usisugue meno peke yake, sugua kinywa chako vizuri. Kisha ukishasugua ulimi umetoa chakula chote. Naam, mchana ikibidi Acha kusukutua au kisukutua hapa hapa karibu, angalau uhifadhi ile harufu, na ile harufu hasa inatoka tumboni. Mungu anaipenda hii harufu, sio wenzio Waislamu. Usije ukasali na mwenzio ukamwambia umeona harufu ya peponi, mtagombana. Usifanye hivyo. Hii anaipenda Allah, hii anaipenda Allah. Na Muislamu jiongeze, jishtukie. Unajua mtu akifunga mdomo unakuwa mchungu, basi usiwe unaongea hovyo hovyo mbele ya mwenzio mpaka ukamtia kero. Wewe huoni aibu? Maanake kuna baadhi ya mambo Uislamu umetufunza. Uislamu umekataza mtu kukuna pua mbele za watu, kusafisha tongozi mbele ya macho za watu. Hata Mtume asema idha tathaaba ahadukum, mmoja wenu akipiga miayo falyadha yada, aweke mkono wake ala fi, mdomoni, wala yawe, asipige mayowe. Lakini mwenzio yuko mubashara live, wazi wazi, unakwenda mayo mpaka mtu anapata taabu, anakaa pembeni, mpaka mtu anakusikia unanuka mdomo. Muislamu hau hivyo, Muislamu hau hivyo. Idha tajasha ahadukum au atasa fala yarfa bihim as-sauta, akipiga chafya mmoja wenu au akicheua asipige makelele. Shibe hiyo nini unafanya hivyo? Sema alhamdulillah, kitaratibu tu, kinidhamu, piga chafya alhamdulillah, chini tu. Lakini mtu mzima apiga chafya na atukana uchi, nini maana yake unasema maneno kama haya? Hayana busara, si vyema Waislamu. Adabu ziko nyingi sana. Kwa hiyo katika masail haya ya Ramadhani nilete masaili ya mwisho ya 11, alfarqu bainana, farqu au tofauti ya sisi na nyumati zilizopita. Tofauti yetu akla suhur, ni kula daku. Tasahuru, Mtume anasema kuleni daku, fa inna fi suhuri baraka, katika daku kuna askari wa Mungu anaitwa Baraka. Pana baraka, zifuateni baraka, na baraka ni jambo kubwa. Kwa hiyo wakati wa kula daku pale dua zinakuwa makabuli sana pale. Tule daku Waislamu, jitahidi sana Muislamu usikose kula daku, hata kama ni maji, kisha omba dua. Lakini pia kuna masaili ya 12, wacha niongeze pia vile vile, la zalu nasu fil khair, watu hawajaacha kupata kheri kwa wingi. Kama watafanya ajaluhu lfitra, watakuwa na haraka ya kuftari. Watu wafanye haraka sana kufungulia, mtu usicheleweshe saumu yako. Na vile vile ukimfuturisha alofunga unalipwa saumu mara mbili, angalau mpe tende. Na sheria ni sunna hasa, wakati wa kuftari uanze na tende. Ukikosa tende basi almau tahur, maji masafi. Mtume asema uanze na maji, kama hivyo havipo basi utaanza na chingine chochote, lakini faradhi ya saumu ni kupata futari ya halali. Kwa hiyo Waislamu tujitahidi sana katika masaili ya saumu kuftarishana. Jengine ni fadla asaimu laha farhatan, anayefunga ana furaha mbili. Yafrahu bifitrihi, kwanza anafurahi kile kipindi anachoftari, ule wakati wa kufuturu, japo ni maji, wallahi ana ladha kweli kweli. Yale maji unaotaka kuftari matamu kweli kweli wakati wa kufuturu. Ndo maana siku hizi Waislamu kuna miujiza mikubwa sana. Utamkuta mtu kwa sababu ya ile haraka na tamaa ya kuftari, utamkuta mtu anamwambia muadhini, shekhe, muda huo mbona huadhini? Ambia shekhe, muda bado kidogo. Siku hizi nyie na maimamu wamelazimika wakati wa magharibi sura zao inna atainaka na kul huwallahu, hakuna sura zingine zaidi ya hizo. Wamelazimika tena, wanaenda kirama haraka haraka. Sio wakati alikuwepo zamani imamu akapita magharibi ya Ramadhani, alipofika pale Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, mpaka waladdallin, watu amin, bismillahir rahmanir rahim.
Kisha imamu akawa amenyamaza, hapati sura ya kusoma, kama kasahau. Walimkumbusha akamwambia inna atainaka al-kauthar, inna atainaka al-kauthar. Basi maimamu wamelazimika na lazima usalishe hivyo. Kinyume chake watu wananuna. Alipita siku hizo kijana, alipofika pale Allahu akbar katika Ramadhani, ile tu takbira ilivyovutwa watu wanaangaliana, haya, bismillahir rahmanir rahim. Wengine wanasonya avuta vuta nini, alhamdulillahi rabbil alamin. Watu wamenyamaza, kila mmoja huyu naye sifa hiyo tajwidi yako kasome peke yako bwana, mpaka anafika wala dhalin. Hawakuitikia, wachache tu, amen. Wameudhika, wameudhika. Basi kisha akaanza sura nyingine, bismillahir rahmanir rahim, sabbih isma rabbikal a'la. Mzee mmoja akauliza, huyo Kiswahili kisirani kapishwa na nani? Kisirani mkorofi huyo? Kumbe yule nkisirani kweli, akabadilisha sura, bismillahir rahmanir rahim, yasin wal Qur'an. Mzee mmoja sema, shekhe, utanikuta nimetangulia bwana, mambo ya kuwa na msikitini mimi nitaweza wapi? Sasa Muislamu utamkuta anakwenda mbio kuftari, anakula. Wallahi utashangaa. Mama Aisha asema bida ya kwanza Waislamu kuzuka na kula sana. Utakuta viazi, muogo, chapati, mpaka useme Allahu akbar, atamaliza kweli huyu? Na anamaliza. Wakati huo ukimkuta yuko hoi kwenye kochi lake anafuta uradi, ashhadu la ilaha illa Allah nastaghfirullah. Akisikia adhana ya tarawih, Allahu akbar, kashiba. Akiangalia sana, wamewahi muda bado kabisa, anaona uvivu, lakini mwanzo alikuwa anahimiza adhana ya magharibi. Kwa hiyo pia katika kuftari kuna raha, na raha ya pili inda liqaa rabbihi, siku akikutana na Mola wake atapewa pepo ya Rayani insha Allah. Kwa hiyo tumefikiwa na Ramadhani. Kama nilivyokusha kusema ujumbe wa mwanzo, wana wa chuoni tutembeleane, lakini pia watu wachunge kauli wakiwa na ikhtilati. Mi huwa nikiona jambo katika jamii napenda kulizungumzia kwa usahali. Kwa hiyo mara zote tudhaniane vyema katika kurekebisha, na si ndo walimu tunasomesha kwa njia mbalimbali, na wala mtu asijihisi nimesimamia, na ukisema wewe ndo kheri yenyewe. Barakallahu fikum. Lakini jambo la tatu ndo hiyo Ramadhani, nitaendelea kutoa tena darsa zake, njooni pamoja na mimi insha Allah. Lakini jambo la mwisho, huu ndo mwezi wenyewe wa Ramadhani. Dua zinaendelea, tiba zinaendelea, harakati zinaendelea, na insha Allah hii Ramadhani kabla haijaisha nitasikilizia kasi ya huu ugonjwa, ima tutafanya dua maalum kwa ajili ya maradhi ya korona na Allah atayaondosha, lakini insha Allah tutasachi katika kitabu Rahma na vitabu vingine, ikibidi tutafute na sisi madawa angalau hata kama si ya kuondosha kabisa, basi kupunguza kasi ya maradhi kama haya, kwa sababu haya ni maradhi. Na Bwana Mtume asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tadau ya ibadallah fa inna Allah lam yazal da'an illa fihi shifa, tutibiane kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuteremsha ugonjwa isipokuwa kila ugonjwa una dawa, na coronavirus lazima dawa yake ipo. Tutakalia tusachi taaluma ya Bwana Mtume Muhammad, hata kama ni istikhara, tutamuomba Mtume atatuonesha dawa insha Allahu taala. Tulikuwa tukiasikilizia, lakini insha Allah tutayapa adabu yake maradhi haya yanayopasua vichwa. Najua mara nyingi katika dini kila kitu kipo insha Allahu taala. Wa jazakumullahu khairan ala husni ismaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.